Walikuwa wamepangia Sandra kumuinfect. Hadi Sandra akasema vizuri eti kuna wenye wamekuwa infected by kuwekewa madawa kwa vinywaji na wakaenda wakalala na wao. Unaelewa? Sasa Sandra was a target to these people. Lakini inakaa kaerevuka. Ndio maana akakuja kuonya watu eti kama unajua kulikuwa hivi na hivi, tafadhali watu waende wajipime. She was triggered, hakuongea hivi hivi tu. Actually Sandra, unless umchokoze, si ndiye atakuongelelea. And mtu akitaka kukuinfect na anajua huyo mtu ni mwenye anataka kukuua.
So ni kitu tu yenye Sandra alikuwa amekuja kuongea, but Sandra hakuita majina, but JB ndiye aliita majina, si ndio? Muongee.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Of money and God bless you. Wachana kina mali safi. Wachana kina mali safi. Even when you have two cars, also you can use one. Inakuwa Uber is gonna bring for you money. You're doing amazing job. That's what I can say. And also to those people wenye wana hustle hapa pale na pale, to those people that they're doing business online, never give up in your life. Just keep pushing. Everything is gonna be better. Everything is gonna be okay. But what I want to tell you people, like, never admire somebody's life because you don't know anafanya vitu gani, anapitia vitu gani ndio akuja kuwe venye yako. So guys, thank you so much. So guys, can you just write congratulations to Cindy? We have to congratulate her because she's doing amazing job. I'm really, really happy for her. And very soon you're gonna see another things is coming. Aya, congratulations. Also to those people that you're doing online business, never give up. Business. Now keep push, just know what is your goal, what is your vision, what is your vision and mission. Just make sure that you know that. Aya, na wale pia wenye wanatuleteanga ombea, congratulations kwa kutupa updates. We really appreciate. And I want to take this opportunity, like, you're doing amazing job. And those people that are also they are upcoming TikTokers, you can also follow each others and just know that hapa kuna kuaga na disability ya watu wako so weak, they can kill you before you kill yourself. If you want to die so quick, kuja hapa TikTok utauliwa polepole, ukufe, uzikwe, ukulwe kama una roho ngumu. Okay. Haya guys, naomba mnitapie mshare the live, naomba mtapie mshare the live. Aya, na papa zingine hizi audio nikiziplayisha naona zitavunja ndoa ya mtu. Sitaki kuharibu ndoa ya King Master na Cindy. So yesterday I got to know that I need school fees. Who can help me? Oh, you need school fees. You need. You need. Mom, I need school fees. Dad, I need school fees. You need. Guys, mnitapie. Mnitapie mwache kuniangusha. You need. Esther! Msichana mdogo anaongea kikula guok. Jana ndo nilijua kumbe hapa TikTok watu wanaweza pigania wanaume.
Here people they can Malikia Fulu. Oh, guys, wait, wait, wait. Fulu siende. Wait. Fulu, just say hi. Fulu, say hi kidogo, my love. Fulu, if you're here, say hi. If you're not here, I will not say. Labda tu umesema exactly na ukaenda. Hi, okay. Guys, let me give you a little bit story. I love this Fulu so much. Mama, I always nimesema Fulu, sijasema watu wengine. Do I know you? Have I mentioned your name? I've just say her, not you, and I've mentioned her name. Did I say anybody's name? No. Nimesema yeye. Let me tell you, Fulu, I love your confidence. Let me tell you. Kama wanawake wangekuanga na akili wakuwe kama wewe, wangekuwa wako mbali. Your confidence is mine. Unaona confidence yako ndio ni yangu. I always feel like, oh, we are twins. I always feel like as if we are related. I always feel like there is that is, I don't understand. Wewe sometimes nakuja hapo na kuangalia nasema that's me. I swear to God. I swear to God. Confidence yenye uko nayo, hata Rihanna ifiki. 'Cause you don't care, you don't fake life, you live your real life. Ufake life kama watu wengine venye wana fake life, wamepanda kwa magorofa za watu, wamefanya nini? Then watu wanakuja wanakuambia Fulu, fanya hivyo watakuroga. When you suffer in public, my dear, you suffer when you are now you are growing, watu wanakuja wanakupea advice. Fulu, imagine hiyo audacity wanatoa wapi? Where? Mimi nimekuona. Nimekuona hivi. Nimekuona hivi na macho zangu mbili hivi ukiwa unapambana. Hao watu walikuwa wanafikiria you cannot make it. And let me tell you guys, kama hamjui Mungu anaweza bariki, angalieni kwa Fulu. Muangalie. Na tuliwaambia tukiwa mtu akiambiwa vitu mzuri mnamwambia congratulations na mwezi, ndio mnaona milango zenyu zinafunguangwa. So mnataka kuniambia mjui Fulu? Amumjui, eh? So you people, you don't know her. Okay, let me remind you. Ni yule msichana mwenye alipewa ring na mzungu. Na wale wenye wako na slim body, watu wenye wako weusi bado hamjapewa ring, bado mnahangaika. Mnahangaika kwa mandoa na mandoa. Mpo? Mnamjua? Mlikuwa mnangoja niwaambie congratulations. Ni wale watu wenye mlikuwa sometimes watu mnafikiria they cannot make it. Mnajua hapa TikTok mnachukuanga watu wengine like hawana future. Wacha nikuambie, Mungu akisema kwamba siku yako inafika, utashine, utashine. Fulu, waambie pata pesa, uvae hata dress fupi, mapacha ionekane ndio ujue pesa ni tamu, utajua nguo fupi. Tell them you people should learn how to appreciate people. Mimi nimekuwa nikifuatilia Fulu kuanzia kitambo, na muangalia, naona vitu zake, anachill, anaongea. Me, what I can say, she's real. She's real. We need women like that one. Wenye unaangalia penye wametoka, si kama kina Anabenta tumewasupport. Unakaa chini unaangalia Anabenta, unaona anafanya vizuri, baadaye baadaye yeye ndiye amekuja kuoa. Ah. Tunatafuta pesa, si tujijenge. Alafu unapata pesa, wewe ndio unanunua tena makende. Ulisikia wapi? Eh? Napenda wanawake kama kina Cindy. Cindy anachukua pesa. King Masa ko pale. King Masa ndiye atakuwa anaendesha Uber, lakini pesa itakuwa inaleta. Cindy, congratulations. Na Kudu, congratulations, you're doing you will shine and you will shine and you will shine and your dream will come through. Na kenye unataka utakipata. Wachana na hao watu wasikuambie. Wala wasikuambie. Sasa hii Cindy ameshanunua gari. Ati gari ni ya mkopo. Ah, ni ya mkopo. Ulienda naye kwa showroom. Ulienda naye kwa showroom. Furahia mwenzako ndio yako ifike. Stop being jealous. Mtu mwenye anarudi nyuma ni Kawera, acha niongee leo. Kawera wewe endelea kukaa kwa organization ukipika, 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 ukipika na ulikuwa unafanya vizuri.
Nikiongea mtasema mimi ni mnafiki. Kawera, congratulations, acha nikukongratulate. Wenzako wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Baadaye uendelee, uuze manguo hapa, uende ulete huko, tujenge nyumba huko kwa village, utaona. Nyamaze. Sasa bibi wangu nilimwambia niko kwa choo, ananiambia I'm still waiting you to come out of toilet. Nilitoka kwa choo kitambo. Mimi niko live. I'm in TikTok live, not even in toilet. I'm out of TikTok. Out of toilet. Guys, endeni mlike video zangu, mcomment on my video. Watu wako na wivu. Watu wako na masengenyo. You're welcome, Flu. You are doing amazing job. Me just acha tu nikwambie kitu moja I love about you. I love your energy. I love how you defend yourself. I love the way unaongeanga ukweli. Thank you so much, Dennis. Bro, Nchari Kukuma, how are you? Nice to see you. Napenda tu venye unakwanga tu na hiyo courage mazee. It's really nice and God bless you. And also guys, acheni niwaambie, never give up in life. Just ukikaa tu chini. Sasa Gigi poa. Poa. Ukikaa tu chini uangalie penye umetoka na penye unaelekea. Thank you so much for that donor. Penye unaelekea na penye umetoka, usiwahi kubali mtu akurudishe chini. Never do that. Cause unaona hapa TikTok most people waga wanakufight urudi chini. Unapata mtu tu ana create fake story, akuje aongee a trend. Sawa? Aongee yeye aende mbele. Mtu mwingine mwenye nafaa ni mcongratulate. I don't like Collins, but I like what Collins anafanya. Collins is doing amazing job. Collins is doing amazing job. Wewe endelea kutumia hii akaunti yako kwa vitu za kijinga. Time itafika utakaa chini hivi ujiulize. Yes, nilikuanga na viewers, nilikuanga na followers, nilifanyia nini account yangu? When it's too late. Collins is doing amazing. Collins anauza nguo online. Collins anauza nguo online. Very soon Collins akifungua duka, mtaanza kusema ni ameiba unga, na nitakuwa one of them, nitasema aliibia watu unga. Si unga. Business ya nguo si ni kweli aliibia nini? Alikuwa tunapanda tunaamini siku moja si nimetuma 10,000 ape watu unga. It's true. Yeah. Apeana 50, 80 nini? Ah. Kweli? Yeah. It's true. Mimi ndio nakuwa wa kwanza kumuongelea but sinaongea ukweli. Ah. Lakini sahi ako wapi? Where is Collins? Is doing amazing job. For you, what are you doing? He's doing amazing job. Amazing job. Lady J ako wapi? Lady J ana collect hapa millions and millions. Anajenga shule. Watoto watasoma bure, watoto wapata free education, watoto wakula. But that's good investment. Endelea kukaa hapo. Mali safi akiamka asubuhi namba inakuwa wapi? We Gigi, hebu nitumie 10,000. Gigi, hebu nitumie 5,000. Gigi, hebu nifanyie hivi. Hata rara akifunga labda ametumiwa hata 50. Wewe hakuna. Wewe ni kucreate pseudo kwenda kugonganisha wetu. Wewe ni kucreate pseudo. Gigi unakuanga mchafu, Gigi uogangi. Ni kama sijui unalalanga na mimi, ni kama nilipita pale ukanipata nimenuka. Nikakunukia unanikumbusha venye nanuka. Guys, you're gonna waste your time. Niwape little bit story. So little bit story advice. Yes, please. Niwaambie kitu. Anabenta, there is a day niliwaambia Anabenta is making a lot of money. Lakini hizi waambia YouTube channel inalipa. Na nyinyi, wewe uko hapa, if you cannot do anything, you can cook and post in your own YouTube. Na ulize watu waende wakusubscribe.
There is many ways to make money. Eh? Facebook siku hizi pia ukipata watu wengi nalipa. Wewe uko tu busy unataka vitu vya kugonganisha, vitu vya kijingajinga. Guys, naomba mnifollow mimi. Mimi nimeshachoka kupeana advice. Sikuwa najua hapa watu wanapiganianga mabwana mpaka venye nilipata hii audio. Ndio nikajua kumbe watu wanapiganianga mabwana huku TikTok. Watu wako wanapigania mabwana huku TikTok. Hii mapenzi kumbe ni ya ukweli. Ndio hawa naye mimi sitaki kucheza game. Guys, naomba mnifollow kama hujanifollow, go and like my video. Thank you for following me. Hebu hizo vitina nilikuwa natuma wapi? Hebu nione kama ziko hapa maana Anyways, hebu tusikie. Ilinishtua, ilinibakisha uyahahaha. Hebu tusikie.
Na King Master. King Master kanicall, Nyakwar, mambo poa. Nakuja job yako, nikamwambia ina noma.
Mnifollow, mimi niombea tu.
Lakini kuna game inafanyika hapa, nataka kurudi mahali nilikuwa nafanya job. So mwenye anakuja nayo job yako, nafanya naye mboka. Nikamwambia King Man, King Master, Jenny pia anakaa job yangu. Akaniambia kuwa natamani Jenny sana. Na sitaki ajue kenye inaendelea. Sikuwahi kukwambia hivyo. Na kuwa napenda Jenny sana na sitaki ajue kuna kenye inaendelea. So nikifika kwa club kwanza na King Master kanicall, Nyakwar, mambo poa, tukarudi kwa mtoto. Cindy akarudi, utafanya aje? But wacha nione venye itakuwa. Mimi nikapigia mama wa Airbnb pali pa kutombana nyumba ya elfu ngapi? Nikaambia kuja hapa. Mama wa 2,000 akakuja. Akaniambia kwa nikamwambia usiende na huu best yangu wanataka
Who's that? Nifungie kwa mlango. Guys, hii iliniacha na butua ati nga. Unajua mtu anabaki na butua ati nga. Hii ndio trauma ingine. Protect your friends, Gigi. Sikuwa najua ati hapa TikTok ukipanda juu tafadhali make sure umeongea, usipande juu kumute cause sina time ya kuentertain. Mimi nataka vitu vile vimenuka, nataka vitu vile vimeharibika. Me I always want problem. Sikuwa jua ati watu wanaweza pigania boyfriend hapa TikTok. Hii ni ukweli au ni mandoto tu zangu mimi? Is it true? Haya, karibuni mmepanda. Haya basi, naomba tuongeeni basi. Eti you always want problem. Yeah, mimi natakanga problem. Na mmepanda juu madada zangu tuongee.
Naendelea hata jana na Boscan.
Pia jana. Yeah. But kenye mimi napenda nani alijikubali, Shiro alisema yes. But it's not good.
We should never judge people. Okay, what I'm trying to get from his scandal yote ni Sandra aliamua kuexpose watu because they wanted her to be a victim.
Shiro
True.
Sandra, actually Sandra hangeongea, but the fact that mtu anataka kukuinfect na anajua speaks volume.
Sandra hawezi ongea bure.
So it means walimtrigger ndio maana akaongea.
Alimchokoza.
Hawangemtrigger hangeongea. Na unaona vile casualties ni wengi, walikuza hadi huko kwa nini, kwa Cindy.
ati pia Cindy ako kwa list.
Yeah.
Tufunguke. Mbona mnaficha hizi vitu?
Huku sikia hadi kuna recording pia ya nani ya Mali Safi na JB.
Ah.
Sasa hapo ikasemekana vile Master alitoka sijui wapi akaenda kwa Mali Safi wa kwanza, wenye walikuwa wanataka Master wakule the first person, Wakitumana hadi location.
But wacha nikuulize, nataka tu niwaulize swali moja mnipe jibu eh. Kwani watu wakikutana wanakuanga wameenda kutombana? That's my question. I just want to know.
No, it's not a must watu watombane.
So why are we judging like ati sijui mtu alikutana na mtu fulani, ati mtu alifanya hivi? Hell no, me I don't believe in such things. Acheni niwaambie kitu moja hapa.
Unajua nini Gigi, hiyo live yenye Sandra alikuwa, nilikuwa hiyo kwa hiyo live that day.
Walisema
Sandra, okay, basically alikuja just kupeana warning to inform people of what is happening. Na ilikuwa juu pia yeye somebody wanted to involve us. Alikuwa anakuja tu ile ya just to inform people chenye inaendelea tu, kuna mtu nini nini hivyo, na ana mention wenye wamekuwa wamekutana. It was not yake anasema ati mimi nilikutana na Gigi tumenini, no, it was just like a warning. So it's up to you as an individual. Ukijua ulifanya kitu na huyo mtu, enda ukajipime.
shauri yako.
Lakini Sandra kuwa anataja majina.
Hakutaja majina at all.
Mwenye alitaja majina ni JB.
Kwanza hiyo siku Boscan alikuwa clear, alisema, aliambia moderator wa Wechonjo, mtu akiandika jina yoyote anadropiwa. Ni comment section venye huwa anatrigger watu, walikuwa na guess my names, wana guess guess, wana guess guess. They didn't mention anybody.
Na Gigi,
Sandra alitaja they wanted, alitaja, hebu soma hiyo.
they wanted to infect her.
Sandra alijiteta, they wanted to infect her.
Sandra alikuja kurant ama kuteta juu these people were after her.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Alisema vizuri
Hawa watu wanitapi, hawashare live, wamekaa tu.
there were people who were infected, like kuna wenye walikuwa wamedragiwa sijui nani
Ngoja kwanza niambie hawa watu amnitapi, amshare live, amnikomenti kwa video zangu zenye nimepost, nimevaa jumpsuit na nauzio jumpsuit amcomment. Ah, machoka mimi. Haya, ongea. Hata kunifikisha 30.
ndio nakwambia
Nimekaa hapa 30 41 minutes. Haya, ongea kama ongea.
sasa, ndio nakwambia Sandra was triggered.
Ehe.
Walikuwa wamepangia Sandra kumuinfect. Hadi Sandra akasema vizuri eti kuna wenye wamekuwa infected by kuwekewa madawa kwa vinywaji na wakaenda wakalala na wao. Unaelewa? Sasa Sandra was a target to these people, lakini inakaa kaerevuka. Ndio maana akakuja kuonya watu eti kama unajua kulikuwa hivi na hivi, tafadhali watu waende wajipime. She was triggered, hakuongea hivi hivi tu. Actually Sandra, unless umchokoze, si ndiye atakuongelelea. And mtu akitaka kukuinfect na anajua huyo mtu ni mwenye anataka kukuua.
So ni kitu tu yenye Sandra alikuwa amekuja kuongea, but Sandra hakuita majina, but JB ndiye aliita majina, si ndio? Simuongee.
Hey, hii TikTok imekuwa
Gigi, good morning.
Alitaja, wengine wanasema Sandra alitaja majina.
Good morning, Gigi.
Good morning.
majina mengi yalitajwa mingi sana, Wakenya, watu wa
Nani? Nyathi maybe huku kwa hiyo kitu yote, lakini nani alitaja majina hadi akasema anaitwangwa nani, alisema anaitwangwa nani ule dem alizaa mtoto anaitwa Chira.
Yeah.
Huyo sijui wa Meru alitaja, si ndio nakwambia,
Alitaja Jude Magambo, akataja Manzi wa Mombasa.
Hizo zenye alitaja hakusema wana wagonjwa, alisema enda ukajipime.
Hebu ngoja kwanza.
alisema
Nyamazeni huyu aongee, tuongeeni moja
Alitaja
ukajipime.
moja eh.
Bisayo sema.
Alisema enda ukajipime, hakusema hao watu ni
Hakusema wanayo, alisema waende wakajipime. It was giving them an advice.
exact.
But alitaja majina, so mtu akikutaja jina kwa hiyo scandal ya HIV, watu
Hakutaja ati wanayo, msiniekee
Hakusema
watafikiria uko nayo.
Sandra. Hakutaja wanayo, alisema waende wajipime.
DCI hukumwelewa. Sandra said names, yes, but hakuspecify eti nani nani.
No, nilielewa, that's why unani cut short.
Haya, peeni Bisayo aongee.
Alisema anaitwa nani ule dem mwenye alizaa mtoto anaitwa Chira, akaambiwa anaitwa Manzi wa Mombasa, akasema mwambie aende ajiangalie. Tena akarudi tena akasema Jude Magambo alidinywa sijui na nani, alitaja huyo jamaa
Wameru.
Ya kudinywa
alidinya Jude Magambo tena.
alikuwa anawapatia it common sense. If you know ulidijana na mtu, enda ukajipime.
Ongoja kwanza. Mimi naye mnanipeleka mbio mbio, ngoja. Jude Magambo alilala na nani? Munitie hiyo jina, mlikuwa pale nyinyi. Aha.
Alafu tena akakuja akataja Masters Family.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nani ajui Masters Family?
Bisayo ngoja kwanza. Nyinyi mlikuwa pale Nyar, nyinyi wote ni Manyar. Nyar, hebu tuambie ilikuwa ni nani? Ndiye alikuwa na Jude Magambo.
Acha ni clarify kitu. There were two lists pale.
Coming.
Kuna wale wenye wako na ugonjwa na kuna wale wenye waliambiwa waende wakajipime.
Weka pale.
If sasa Sandra alikuwa zile za ukijua vizuri ulikuwa unalala na demu wa Meru for example, enda ujipime. Unanielewa? Anyone who knew alilala na demu wa Meru aende ajipime.
Mlango.
Kumaanisha hapo kuna categories wawili, the infected and the affected one. Majina yalitajwa, yes, but si kila mtu alitajwa hapo is sick.
Okay.
She clarified that because nakumbuka hadi akiita jina ya Boscan, Boscan si jina ya Boscan, sijui ni Beki ama nani, wakicheka hey, no, hadi akajipima. Jamaa alijipima hapo kwa live
Beryl.
Beri, hadi akajipima hapo kunini kusema hey, si mimi, si mimi. So kuna majina zenye ziliitwa.
No, Beryl alisema ako na mtu alilala na yeye huko na akamwambia nimekupea cheza na mimi. Hukusikia? Haukusikia?
So hapa kuna categories mbili, the affected and the infected. Hadi majina za akina sijui za Munda, sijui Jude, Kisi Prince, zote zilitajwa hapo hadi akaclarify eti hapana, Kisi Prince naye hana ukimwi.
Haya, unakumbuka Nyathi, unakumbuka akitumia nani majina, sijui ni majina ama ni video, akimtumia Boscan
Ni video evidence alitumia Boscan.
akataja Lioness, unakumbuka?
Eh.
Lioness ni nani? Niende nitafute Lioness.
Tena wakarudi wakataja Steve Nice, wakarudi wakataja Steve Nice, wakataja hadi Joffrey, yani tu hey, Kisi Prince sijui anyway.
Hata Okaro alitajwa hapo ndani.
Mtiokaro.
Yeah.
Someni Okaro nini?
So ukisema hawakutaja hizi majina tulijua aje? Na walikuwa wanataja hapo wakiongea, wakiendelea kuongea walikuwa wanataja.
Sasa ndio nakuambia, unaona kuna alikuwa anasema watu wako gays na ni lesbians.
Okaro alienda Kenya.
For example, anasema vizuri Hana Benta anakula zote. Unakumbuka akisema vizuri kuna sijui Heaven's Gate, sijui Hell's Gate, watu walienda kufanya nini?
Kiki, wacha niongee.
Ongea.
Wewe hakutaja anapenda hiyo majina, walisema mzitoe hapo. Kulienda hivi, majina yenye lifanya ilete shida sana hapo chini ni Mali Safi alikuja akatext, kama mukukuwa mnasoma text, akitext hiyo jina nani Poskan akasema hiyo jina ifiritiwe ama huyo mtu ablokiwe, hiyo jina isikuwe hapo, but already ilikuwa isharekodiwa. So kuna mtu alikuwa kwa life ya jana kukuwa na huyo mama mwenye walitext hiyo jina hapo chini,
Mama mgani?
mama mwenye alitoka Germany.
Shiro.
Toka Germany alikuwa live jana, nilikuwa Yule mwenye aliletea mwingine viatu sijui nini.
Yeah. Sasa huyu anataja Okara hapa. Ni Shiro mwenyewe alikuja akapeana akasema yeye hakupeana aliomba msamaha. So mimi kama mimi najua watu ni wagonjwa, hata wewe kama hujajipima haujui. So mimi naona kitu mzuri enyewe Sandra alifanya vizuri kuambia watu, but angataja watu wengine, hiyo alikosea.
Gigi Dola,
Mm.
mambo
Poa mambo.
poa sana. Irene Queen, umemaliza? Labda nami niongee.
Ongea.
Okay, wenye wanasema Sandra hakutaja mtu yoyote, let's just try and be realistic. Hata kama hakutaja mtu yoyote, but she was hinting. Kwanza akianza na huyo mwanamke wa Germany huyo, she said hapo ndo kulitokea, yani hapo ndo ugonjwa ilitokea. And she was even hinting akirefer na video ya kitambo, si alikuwa amelewa na akaropokwa kwa Peter Kioi. So tayari hapo hata kama hakumtaja jina, but she was already sending a hint. Mpaka alikuwa anasema wale wanakumbuka kuna siku niliropokwa, iko bado kwa mabloggers nikiongea na Peter Kioi. So bado alikuwa anamleta huyo mama kwa limelight, whether amtaje jina ama asimtaje, because alikuwa anatuma na hint akisema hata kuna siku moja niliwahi ropokwa. Kama alikuwa anataka kupeana tu hiyo chai hivyo bila kutaja mtu, awangekuwa anapeana mahints. Correct me if I'm wrong.
Alafu niulize.
Alikuwa kweli kweli anataka huyu mwanamke ajulikane, hata kama sio yeye anamtaja jina, hata kama si yeye anamtaja jina like Shiro wa Githaiga ama whatever, what's her name, hata kama si anamtaja jina, but she was really insisting na kupeana hints, yani huyu mwanamke ajulikane, kusema niliwahi hata ropokwa iko kwa Peter Kioi.
Guys, can you tap tap and share the live? Tap tap and share the live, guys.
So wale ambao waliwahi ona kwa Peter Kioi, of course you'll remember, utasema ah, so tayari ameshataja jina huyu mama indirectly by kupeana hiyo hint. That's number one. Number two, walikuwa sasa wanaongea au wengine sasa wahusika sasa, na hapo pia walikuwa na rusha rusha mahints akisema yule wa so and so influencer mwenye anajua mwingine sio amefungwa duka juzi. So they were sending bado mahints, however much hawakuwa wanataja jina za mtu, they were still sending hints. Na naona wengine walikuwa wanaandika, ah, huyo nimemjua, ah, huyo nimemjua. So let's be realistic, however much it's not a matter of alitaja jina ama kutaja, alikuwa anataja indirectly by sending those hints ye na Boscan. I hope mnanipata kabisa. Like Gigi Dollar right now, the way you are there right now, mimi nikuje nitoke kwa live yako, I just describe you the way you are. Hata juzi alikuwa amesonga lines na alikuwa amevaa dera ingine nyeusi hivi, nyeusi na iko na white white. I'm sending hints. So those who are there will say, ah, yeah, nilikuwa kwa hiyo live. You know what I mean? Huh? If I want to just say ni Gigi Dollar maybe akona hiyo, okay, let me not use that example because it's not right. Niseme maybe kuna rumors Gigi Dollar na mtu ana mimba hapa nje. Let's say that. So, because sometimes mdomo pia ni mbaya, so I don't want to use that example with your name. So let me just find something simpler, mimba. So there's a rumor going on, watu wanasema, ah, kuna mtu akona mimba, kuna mtu akona mimba. And then mimi mwenye naletewa maudaku, now let me say me I'm Boscan, naletewa maudaku, I go more and clarify. Hata juzi alikuwa kwa live, alikuwa amevaa hivi, alikuwa amevaa dera ingine, wenye wanajua wanajua, si tayari nakutaja indirectly, right or wrong?
Yeah. Right.
Hata alikuwa anasema alifungua duka, hiyo duka yake watu wanafanya hivi, wanafanya hivi. Na juzi alikuwa na kisonono, na hiyo kisonono yake ikupona. So already people know who had kisonono, right or wrong?
Yeah, you're right.
Yeah, so you're still sending hints hata kama umtaji jina, but you're unamleta kwa limelight whether you like it or not. And that's what they were doing, and that's unfair. So let's stop hapa, sijui oh, hakutaja jina, hakutaja jina. They were doing that indirectly. You know? Na kuna watu hapa TikTok wale wenye walalangi, wenye wanafuata udaku zote, watashikilia hizo hints. You know? Watajua, ah, ni huyu, ah, ni huyu. So she brought this woman on the limelight, this woman na hao wengine wahusika.
Sandra brought them. However much Malisafi baadaye na sijui JB, they came later on wakataja majina. Even them sasa walikuwa na tumia tu maybe hizo hints, like Malisafi even didn't know this German lady. Hakumjua kabisa. So JB anasema, ah, hiyo chai mimi nilisikianga kitambo sana. Malisafi didn't even know this lady. But sasa kulingana na hizo hints, mtu anaweza rudi achokora achokora aseme guy. So they were doing that. Yeah. So me, I'm just here to correct sijui, oh,
Irene Queen,
Yes.
hakutaja jina, ah, please.
unasema wakutaja jina ya Hannah Benta. Hannah Benta alitajwa kwa hiyo sakata.
Alitajwa kwa comment section. Kitu yenye ilifanyika atajwe ni ile kuzana kule vile alitaja Kisipris.
Let me correct someone here.
Angalia, acha nikuambie, ukumbuke wakisema Hannah Benta sijui anafifira watu mkundu eti yeye ndio stud kwa relationship za wasichana, ama umesahau?
Sijasahau.
Na sasa
Yes, walisema. Let me correct someone here. Huyu anasema Happy Habert. Ati walikuwa wanataka kumwaffect, sasa yeye hakukosea. Okay. That is her story au malesbians wake.
alikosea?
Is this lady from Germany a lesbian? Mbona yeye ndo story yake ilianzishwa wakisema yeye ndiye ameleta hii ugonjwa?
No,
Angehusika tu nao malele wake wenye walikuwa wanataka kumwambukisha, aseme, ah, huyu mwingine alikuwa anataka kuniambukisha na ukimwi mahali walitoa ni mbali, na ache hapo. But she brought the entire story kulingana na kusema yeye alikuwa anataka kuambukizwa hii ugonjwa na malesbian wake. Huyu nani, mama wa Germany anatokezea wapi, if we may ask?
hakuna.
Hakuna. Ashughulika na malele wake wenye walikuwa wanataka kumwambukiza. Huyu mama wa Germany ndiye alituma na malele wake waende kwake? No. So get the facts right, guys. It's wrong. Yes, hata kama yeye pia alikuwa anataka kuambukizwa, amalize na hao wenye walikuwa wanataka kumwambukiza, since hii ukimwi ishachapa raundi kabisa. Aende kwa malele wake, but not this German lady.
Maybe walimpush aongee hivyo, ndo maana aliongea hivyo.
Hata si hivyo.
Lakini nyi hata na nyinyi mkiangalia kwenye hii story, alianza kunarrate hii kitu from that lady. Juu alikuwa anaambia Boscan eti ngoja nikuelezee we ukiandika, na akaanza from the beginning hadi mwisho, watu wa Amerika, watu wa Germany, hadi ikakuja kwa Wakenya, si wote walikuwa hapo ndani. Alafu in the world of today, these days we don't ashame people who are sick. Not anymore in this generation, we don't have to ashame people who are sick. Stigmatization kila mahali, kila mahali. And then that woman, she has grown kids. Ama ni kid.
Na aliambia Boscan ati alilipa nani 10K.
But jameni, Sandra ni moto wa huotea mbali. Unajua Sandra alitaja, uliona akitaja ule anti Mwakio na huyo mtu mwingine hapo, sijui Steve Nice.
Mi watu
Majina zilikuwa huko mingi.
Iti Anti Mwakio.
Jina yake ilikuwa huko.
Eh, na Steve Nice.
Ai, Anti Mwakio amefanya nini?
Mara sijui alikuwa na relationship na nani.
Hiyo sasa na kina Steve Nice.
Denyu, Anti Mwakio amekutana wapi na Steve Nice ndio mjue nyinyi waongo. Anti Mwakio akakutana na Steve Nice wapi na wapi?
Rudi kwa recordings kama uamini.
Hebu enda kwa recording juu hadi Okara aliitwa huko.
Uamini.
Nice ndio mjue nyinyi waongo. Anti No, I don't have that time.
Majina yalisemwa huko jana ama ni juzi.
Ni pale pale tu ndiye aanze kumchamba Mwakio akisema akumbuke akiwa pale beach, akionyeshana matiti na huyu Steve Nice sijui wo sijui wo.
nilikuwa nawaambia finally walikuja wakataja majina.
Anti Mwakio ataelewa na mtandao. Lakini wacha niwaulize sasa hivi nikikutana na mtoto tupige picha nitakuwa nimelala na yeye?
Hapana.
That's my point. Unajua watu hapo wako hapa nje kuharibia watu wengine jina. Na huyo MC Chris Ora watu walitajwa waende wapimwe wapatikane hawana. Huyo Dems atashikwa.
Wacha nikujibu hapo Gigi Dollar.
Wakiamua wachukua hatua.
You know, people always project on others. That's a very valid question because how hawezi kutana na watu bila kunyanduliana. You get me right? Au akikutana, oh, nilienda Nairobi, nilifika tu hivi nikakutana na demu mwingine akaninyonya ramba kuma akaninyonya blah blah blah. So that's what they do. So wakiona mtu yoyote wewe sasa umekutana na maybe Steve Nice, then back in their mind they are like mmenyanduliana because that's what they do. People just project. So tayari tu wakishaona pamoja, ah, alikuwa na nani, because that's what they do. Ah, hawezi kutana tu na watu hivyo bila kufanya hizo those things.
Yeah, saa hizi evidence zenye nani anasema ako nazo, kwani alikuwa anafuata?
But Mariani,
Hebu ngoja, kwani alikuwa anafuata watu wote wakidinyana, anapiga picha akiona wamedinyana bila CD? Walikuwa anawafuata wapi?
Lakini mimi tena nalaumu hao watu wanalaliana na wengine.
Hizi evidence zinatoka wapi? Evidence ako nazo zinatoka wapi? Alikuwa anafuata kila mtu akipiga picha akichungulia wametumia CD ama hawajatumia.
Sasa acha nikwambie ujinga yenye iko hii TikTok ni DCI hiyo, nitakuja nilale na wewe ama tulaliane whether we are lesbians or straight, alafu mimi nabeba story yetu naenda kupiga kwa mwingine. Naelewa, nianze kunarrate vile kulikuwa hivi na hivi, huyo mtu tena anabeba anapeleka kwingine. That is how everything spreads. Juu huwezi kuwa unajua vile watu wananyanduana Kenya na we uko Germany.
Yeah, that is bad. Lakini
Huwezi jua vile watu
mimi kitu ilifanya
yeah, so
wanakulana.
nitoke kwa hiyo live pale, Sandra alisema ati sijui alienda OC, sijui akafanya nini, ako na nini everything.
people should check. People should check on their friends and then again,
Ni OC gani zinapeana details za mtu?
Leave alone that. Huku sikia hadi akisema eti Hannah Benta alikuwa na nyonga na nini na kuma ya Sabrina.
Tuseme tu anakuanga na spies.
Eh.
Hizo sasa alitoa wapi?
Ati ngaje na kuma ya hebu mimi niache, mimi msinitie pressure. Mimi
Alisema vizuri Hannah Benta alikuwa na nyonga na kuma ya Sabrina.
huyo Sandra pia anafaa kujibu. Sandra pia
Sasa hiyo ilitoka wapi? Ako Germany na wenye wananyonga wako Kenya.
anafaa kujibu maswali kadhaa. Hizo evidences ametoa wapi?
Hiyo ilitoka aje?
Anafaa kujibu ametoa wapi hizo evidences?
Eh.
Alijua aje huyu alidinyana na yule?
Na alijua aje?
Yani kuna vitu zingine hazi make sense.
Na alijua aje watu wameenda sijui Heaven's Gate kuomba na wameenda kukulana huko? Maneno ya Sheikh Gabriela kukirwa mkundu sijui nini nini, hizo alijuaje na ako Germany na wenye wanakulana wako Kenya?
Ehe.
Ni spies.
Haya, sijui wengine walikuwa wanaenda kukulana wakiwa threesome, sijui Daisy, Okari, sijui na nani walikuwa wanaenda
Tuseme tu ako na spies.
Hadi Daisy aliitika.
threesome. Yule mwingine akakisi sijui akakisi taxi. Kwani yeye ni spirit?
Na si Daisy alikuwa hapo chini akimwambia ni ukweli.
Ni nashindwa. Ni huyu mtu ni spirit. Anashindanga akipata information everywhere.
Sasa ndio nakuambia watu
Hebu mumlete hiyo
Ulisikia
wanalala na
Sandra. Hebu
akimalizia
wenzao ndio wabaya.
mlete hiyo Sandra hapa.
akitaja hata hiyo Kings Family inafaa iende kiangalie.
Muleteni huyo Sandra tumuulize maswali.
Hapa hata Diseyo Sandra akikuja pata kutusi mpaka ukufe, mpaka usijitakie vita yenye uwezi. Nimekwambia tu mapema.
Kuna shida, but we need to know the truth. Hizi information anatoa wapi?
Ya sema tu unataka kuburudika kwa uzuri juu Sandra akikuanzia tu hivi.
Yes. Yes. Unajua sasa ameelezea side yake ya story. Aje cross examiniwa, ajeulizwa maswali.
Na
So we need at least ajibu maswali.
atakuuliza alikutaja juu alisema vizuri wenye ametaja wamfungulie chai atatoka na evidences zote. We uko ako na evidence yako ama alikuita jina?
Hapana, pia sisi nani, we are here to protect our brothers and sisters. Kama kina Jude Magambo walitajwa, akina Manzi wa Mombasa walitajwa, they are my friends. Unaona, si mzuri kupatia watu wengine depression.
Ati kupata evidence si ngumu.
Moja, unapatia watu depression.
Sandra alisema wamfungulie chai alete evidence.
Sasa mtu ako Kenya, mwingine Germany anapata aje?
Sasa simngoje.
Sawa.
Unasikia story ya Shiro vile sasa Sandra anapatanga evidence hivi, unafaa ujue, anaweza kuja inbox yako ama akucall Akikucall anza aya, inasikia rumors hivi hivi hivi.
Hebu kwanza
Sasa ukifunguka umupe hiyo story, ana record, anakuja kuanika na hukusikiza jana, anakuja anakuanika nayo. Ni wewe maneno yako we mwenyewe ndio ulitoa kwa mdomo yako ndiye inakuanikwa.
Inajifunga.
Hukusikia hiyo story? Alihoji Shiro, kumbe anamrekodi hiyo recording yenye alikuwa akisema ni ya 20 minutes, sijui ni 21 minutes, alikuwa anamhoji kama amjui.
We?
Usikie Shiro akisema, which means story mingi ya kuhoji watu alafu anakurekodi.
Lakini sasa ona washaribia MC Chris na Shiro mwenyewe alisema hajaambukiza mtu, anameza dawa vizuri, hajawahi ambukiza mtu.
Eh,
Unataka kuniambia huyo Chris atafeel aje? Na watu wataanza, kuna watu wana nini stigmatize watu.
MC Chris alisema jana kwa live, MC Chris alisema jana, MC Chris alikuwa disappointed, akasema kwa live ataanza tu kumeza dawa kama ameafektiwa.
Unataka ku,
But Shiro alikuwa nasikia Shiro alikubali yes, walikuwa na MC Chris kimapenzi. Sawa? Tumulisikia ama mkusikia?
Yeah.
tulisikia.
I heard the recordings are there.
But yeye alisema amemeza dawa vizuri, hajawahi ambukiza mtu.
Nilisikia kwa hiyo live.
Ndio nawaambia haimaanishi mimi nikilala na mtu mwenye ako na ukimwi nitakuwa nimepata ukimwi hiyo muda ama nini.
exactly.
So I don't want to talk too much.
Yeah.
But mi kenye inaendelea hii kwa hii TikTok. Hebu wewe shikilia mic ni.
Alafu Gigi, the reason why nani alisema atameza dawa ni juu watu waliingia kwa live yake wakaanza kusema meza dawa, meza dawa, meza dawa. So alikuwa anajibu comment section.
Lakini mnasikia watu wanasema Sandra hakusema MC Chris alipewa ugonjwa.
Alisema.
Alisema hakumpatia ugonjwa, alisema ugonjwa yake amekuwa akimeza dawa vizuri, haezi ambukiza mtu. And it is true, kama unameza dawa vizuri, it is very hard kuambukiza mtu.
Si Sandra, wacha nikwambie, Sandra alisema ukijua Sandra alisema indirectly because Sandra alisema unawezaje kaa kwa mtu 5 days. 5 days mkiwa MB mkikaa mkifanya nini, alafu kuja kuambia una ugonjwa. Ni mnatoka hapo sijui akasema walienda kwa sistake ama walienda wapi, wakakaa siku zingine mbili, which means hiyo ni wiki mzima. Unakumbuka hiyo story Sandra akipeana?
Kwani ni lazima watu wakimeet wakulane ama wafanye kitu?
Watu wanaweza fanya business pamoja, unaona?
Yeah, a whole week mtu
Lakini Sandra nani ya huyo Shiro alisema hata CD kapasuka siwezi ambukiza mtu because I'm taking my medications well. Viral load yake iko sawa and which is normal. Viral load yako kama iko sawa huwezi ambukiza mtu ukimwi.
Kwani si tuko na discordant couples wanaishi huku nje, one infected, one affected? Kwani si watu wanaishi huku na hiyo ukimwi na wamezaa watoto negative?
Yeah. So kukuja kuharibia mtu jina huku si poa.
Ukimwi ni kitu ya kushame nayo watu siku hizi. Mngetuambia kansa ni afadhali. Ukimwi ni kitu ya kushake nayo watu siku hizi. The only thing is the confidentiality in it is broken.
Imekuwa homa.
That's it.
Na kama mtu ako na ukimwi, sio ni ukimwi yake? Kama ni kaswende, si ni kaswende yake? Inakuumia nini? Kaswende ya mtu ama ukimwi ya mtu? Unakuja kuanika mtu on social media. Unapea watu depression kwa social media. That's wrong.
But cha ukweli Sandra alifanya vibaya. Kama alihoji Shiro ndiye akuja apeane story yake, hiyo si alifanya vibaya. Enyewe alikuwa akitafuta crowd, but alifanya vibaya.
Yeah, wewe mwenyewe ukidate na mtu, si unajua lazima ujiprotect. You know very well lazima uende hata mnunue kits. It's only 150 shillings or 200 shillings. Si mujipima na huyo partner muone kama mko sawa. Nini kierere, unaenda unalala na kila mtu alafu unakuja kulialia.
Na kama mtu hataki kupimwa, kama mtu hataki kupimwa, anataka kukula hivyo mpe. Ah ah.
Kama hataki kupimwa si unajua obvious ako nayo. Unapimanga.
We, watu siku hizi wamechanuka. Unaambia mtu aende akapimwa anakunywa maziwa asubuhi, utampeleka wapi?
Why do you believe about maziwa?
Kama anakula antibiotics.
Unaona kitu iko, usimwambie huyo mtu tunaenda kupimwa.
Utampeleka wapi?
Unangojea tu saa ile mmemi tushanunua kits, mwambie babe, mi nakupenda sana lakini tafadhali tujijue hali yetu hivyo.
Utapigwa.
Lakini ukimwambia ataenda akula antibiotics, sijui afanye nini, na nasikia wakikula hizo vitu haiwezi onyesha.
Pia maziwa ionyeshangi. Ukunywa maziwa iwezi onyesha, itaonyesha tu negative totally.
Watu wajipende pia, and then check your friends. Unafikiria you have friends, mnaenda mnalewa, mnaenda mnalewa pamoja, mnafanya nini?
Lakini
Unafanya vituko ukifikiria kila mtu amelewa. Wengine wanakurekod my friend. Kuna wale walewi, wewe umelewa, unaenda unalala na kila mtu kwa public, ama mnalala hivyo, mnalala threesome sijui nini, kumbe kuna wenye anawarekodi wanakuja kuleta chai yenu huku nje. Watu wakuwe careful, check your friends.
mimi nawauliza nyinyi wenye mko TikTok, lazima tu mlale na hao wenye wako TikTok ndio mkae famous?
Mie nijikute nalala na mwanaume wa TikTok.
Hata nashangaa
Oh Jehova.
Yaani wanaume wa TikTok na wanawake wa TikTok, angalia tu hiyo chain, ha? Ni chain tu. Yaani lazima tu mlale na watu TikTok ndio mridhike mmelala na famous, na watu famous. Hamwezi tu kulana huko nje, story ziishe huko nje.
na lazima yay.
Mtu asiaileta chai yako TikTok. Eti saizi mimi na Gigi for example, eti tunakulana TikTok, alafu kilipuke nikuje kuanika Gigi TikTok. Mbona usikulane na mtu hata story za TikTok si issue kwake, like zero social media, zero nothing. Must you eat people on TikTok ndio ufeel hey, nimekula nani ukikuja kubrag? Kama Kaswende family, angalia kila umelala na kila mtu, dignity yako imeisha, kila kitu. Yani we ni binadamu type gani? Ukienda oh, sijui Nyasuguta, oh, sijui nani Mjaluo, yani weka tribes zote umelala na wao, ha? Hata hiyo kuma inabadilisha shepu jamani.
Ehe. Imagine.
Mimi niko na
Inalia,
Alafu
swali.
inalia.
I have a question.
unajua stori za mtu already na bado unajiweka hapo ndani.
Nauliza kwa nini Shiro hakuambia MC Chris?
Hakumwambia nini?
Aje?
Hakumwambia ako hivyo.
Si unasikia ati ukusikia hiyo story ati aliambia MC Chris tutumie.
Walimkataza hiyo story asiongee.
Unajua hapa in Europe kama ukilala na mtu na ujaambia mtu unaweza end up in prison. Ukilala na mtu na ujaambia mtu unaweza end up in prison.
Guys, unaona mi silaumu Shiro na siwezi laumu Shiro. Shiro alikuwa sawa na Shiro alisema jana hakuna kitu yenye alifanyia MC Chris, wako sawa na waliagree.
End up in prison.
That's what Shiro alisema jana.
Wali agree?
Lakini acha niwaulize, kwani ni mara ya kwanza hapa TikTok mkisikia MC Chris huanga anakulananga tu?
Yes.
Ni mara ya kwanza mkisikia?
Mimi nilisikia pia ati huyo mwanamke sijui kutoka Germany aliambia huyu kijana tutumie CD, kijana akasema sitaki.
Okay.
Ro pita na toa mkebe kula.
Hiyo ni maneno ya sana.
Watu hawajipendi.
Karo, uko Germany?
Watu hawajipendi.
Germany, Karo.
Kama jana nilikuwa napitia kwa story, hukusikia Jebia akisema mambo za TikTok mnaleta vizuri, mwisho zake mnapeleka watu kotini. I think alikuwa akiingililia Mary akisema aenda drop ile case juu mambo za TikTok.
Ndio nikuja hapa juu.
Sisi wenyewe hapa tunajitoa, tunafanya nini? Ndio vile unauliza, lazima ukulana na mtu hapa TikTok, huwezi kulana na mtu mwingine. Mshakulana kidogo hivi mnakuja kuanikana, unakimbisha mwenzake makotini, na vitu ni za ukweli. Kwa nini msimaliziana hapa TikTok?
Mali Safi alisema vizuri, ako na evidence. Alikuwa anaambia JB ako na evidence kwanza hiyo ya nini? Eti yeye akipelekwa kotini na si ni ukweli tena, yeye ndio alipiniwa location, si ni ukweli? Aya, ndio huyo. Si unaona MC Chris amelala na watu wengi hapa ro. I said this. Huyo hataki yani raba hataki, ni nyama kwa nyama, nyama kwa nyama. Utalaumu mtu kama huyo?
Si unasikia aliambiwa atumie CD akasema hataki, which mi sijui kama ni kweli, mi sijui.
Guys, MC Chris anaenda kuwa MC yangu kwa birthday yangu, so msinivunjie huko, ngojeni kwanza tuone mambo kama ni nini ishaisha.
Hata mi nasikia.
Tutangoja kureview chai baadaye birthday ikiisha.
Eh? Lakini what I can say pia, just check on your friends.
Watu wajipende.
Si kila kitu unaambia kila mtu, tafuta friend moja mwenye you trust na everything. Sasa mtu anakupigia simu anakuuliza maswali, unajibu, unaropokwa, baadaye unakuja una regret, sijui ni pombe, sijui ni what, you know, watu wanakuja wanakuanika hapa na vitu zenye unasema.
Yeah, me too.
Watu kusikia Shiro akikwambia au nini walimit.
I want problem but not now.
Kusikia Shiro walimit. Walimit na Sandra. Which means yeye alikuwa na time ya kumuhoji hiyo wakati walimit.
Guys, lakini niwaambie kitu moja. Me I don't blame anybody. Mtu unaweza kuwa mgonjwa na ukakatana na mtu mkatumia protection. Si lazima tukuje useme tu ati mtu, mimi sipendangi kujaji watu. Esther ingia.
Wenye wanataka kukulana wakulane, lakini hiyo maneno ya kukuja kutangazana TikTok watu waachane nayo.
Mimi Kenya naweza sema kila mtu ajipende. Mi naweza sema kila mtu ajipende na kila si, it's not bad ku date a TikToker, but at least per now unajuanga nani ni mdaku, unajuanga nani ni mnini, unajua. So udate mtu mwenye ako sober kwa akili, mwenye hata in case of anything hata kuja kuanika mambo zako hapa. Mi by now najua watu wenye nikiweza date hapa TikTok wanakuja kuanika, na najua watu wenye naweza date hapa TikTok wasikuje kusema.
Watu wanapendanga tu hao wenye scandals.
So watu wanajua, watu wakuwe smart akili, si kila mtu utadate.
TikTok is not a dating zone mwana, utakuja kitakulipukia siku moja.
But my friend, don't trust any TikToker here.
TikTok si pahali pa kudate, fanya biashara, chambanana, songa ukisonga. TikTok si mahali pa kupata mwanamke ama pahali pa kupata mwanaume eti unataka kudate ukulani sijui uowe nini. Oh, utanyeshewa. Unaamua unapata mtu hapa, una confide kwake kidogo kidogo, stori zako zimefika, ameopen chai because ye pia anataka kuwa famous, anatafuta gifters na takataka yote, vile watu reason kwa hii TikTok. Alafu wanaume ndio wengi wajinga kushinda wanawake kwa hii TikTok,
My friend, kama kuna mtu na trust hii TikTok, mi kuna story nakumbukaga inaniumiza roho sana.
wanadakua kushinda wanawake. Unadhani
Kumbuka president wa TikTok, mtu mwenye alitrust akamtrust akamtrust, kumbuka mahali anianzia nao ndiye arudishe brand. Hii TikTok si mchezo.
Hapo umetuchanganya. Upe story yote full, umetuchanganya. Tunataka full full, not short.
In this TikTok, penda kila mtu, love everyone but trust no one.
hata hiyo
Disa hiyo ngoja Queen Irene, ongea Hapo nini nini, ongea hiyo yenye ulikuwa unaongea.
Eh, yani chai hii TikTok tunakunywa mingi hata kwa kichwa ziko nini. Mimi president wa TikTok we mwenyewe vile unamjua.
Hapana, umesema unakumbuka president wa TikTok sijui alimfanyia nini, kuwa specific ile ama nini, ongea tuenda direct to the point. Unakuja mtatuachiachia hapa chai alafu sisi ndio tutakuja kuulizwa.
Juzi hukusikia president akilia akisema in life anaweza samea kila mtu hii TikTok na hata wahi samea ule mtu.
Ule mtu nani, mtaje jina.
Aha.
Oi, Kiki wewe unataka nikujiwe Big Daddy.
Sasa kwa platform yangu ndio nataka kuita Big
Mtu useme kitu,
kukujia ama stori zake zimeshinda huku kwa TikTok.
Eh, taja.
usiseme kitu uelewi, fafanua sasa. Kikikuramba kikuramba.
Amesema Big Daddy. Amesema Big Daddy.
Biwi.
Oh.
Na si Big Daddy, we ukumbuke hadi the same Big Daddy Nyako alimpendanga akiconfide kwake na ndiye alianika kuma ya Nyako kwa hii TikTok.
Yo.
Nene usinichekeshe.
Big Daddy ni mtu wa kutetewa jamani, kwa hii TikTok. Big Daddy ni mtu wa kutetewa. Eti mimi ni rafiki yako unanyonga na mimi alafu unaletea watu ndio ukae famous hii TikTok, because I never found any reason mbona Tukishakulana na wewe unakuja kwa yangu na unajua vizuri niko na watoto na mabibi daddies all over TikTok. Ah.
Kuna watu wako na red flags in this TikTok. Ni kama uambiwe ukukue mjinga udate Captain Samir na unajua anaanika watu wakinyonga TikTok. Sio ni ujinga?
Ndio. Hiyo ujinga.
Unajua huyu ni mtu wa kuanika watu, wa kuanika vinembe, wa kuanika sijui mtu akinyonga. Hey, baby, usigonge sana, usigonge sana, unaumiza hiyo kitu. Alafu bado unaenda kudate mtu kama huyo. Are you mad?
Ingine inakuanga
Umenikumbusha hiyo story ya kugonga yenye walisema eti ana kifira mkundu anasema gonga. Hiyo ndio hiyo phrase ya kugonga ilitoka.
Jackie, let me tell you, ingine inakuanga tu kutafuta fame. Unaambiwa yes, unajua vizuri huyu mtu ukidate ni mbaya na atakuanika. Mbona ujipeleke hapo? Ujinga, akili, kulalia akili.
Hata mi nashangaa, hata mi nashangaa. Alafu juzi alikuwa na disrespect anabenta, wewe mjinga, mjinga sana wewe, uni respect uni ah, alafu niendelee kudate mtu kama huyo.
Alafu usiku tunawaona live pamoja.
Shindwe kabisa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.